Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu ambapo bandari ya Lamu inaendelea kupokea idadi kubwa ya meli kutoka sehemu tofauti ulimwenguni, ikiendelea kuibua hisia mseto kibiashara hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki kutokana na kampuni zinazolenga kupeleka makasha eneo hilo.
Hii, mtazamaji, itachangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa Lamu, mbali na kuzoa nafasi za ajira kwa wenyeji wa kaunti hii.
Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Kevin Mutai anatuarifu kwamba kwa sasa kuna shughuli za kuajiri wafanyakazi bandarini humo, mamlaka ya KPA ikilenga idadi tosha ya kufanikisha operesheni za kupakua na hata kupakia nini mizigo.
mizigo.
Leo kuna meli mbili kubwa za mizigo zimetia nanga bandarini Lamu zikipakia mashehena kabla ya kuondoka na kuendelea na safari. Tayari idadi ya makontena bandarini humo inazidi kuongezeka, ikionyesha jinsi biashara inazidi kunoga.
Hii bandari ya Lamu kwa kimombo tunasema ni game changer kwa hasa upande wa uchumi wa Lamu. Kwa hivyo tunafurahia kwa mwanzo meli nyingi zimeanza kuingia katika bandari yetu.
From the 14 days list, we are expecting another 8 vessels between now and towards almost the end of the month to call at the Port of Lamu.
Kuna wageni wanaozuru eneo hilo wakiwemo wasimamizi wa ubalozi wa mataifa mbalimbali wakinadi sera za kushirikisha sekta za kibinafsi kwa matumizi ya bandari hiyo.
The future is here at the Port of Lamu. Business communities and shipping lines are inquiring more about the Port of Lamu.
We have huge shipping companies in Germany like Hapag-Lloyd. We have DHL, we have DB Schenker. These are huge shipping and transport companies. And I think there's a lot of potential for them to come in here to Lamu Port.
Hii ina maana kuwa mwamko mpya kwa wenyeji wa Lamu ambao wengi wametegemea shughuli za uvuvi kwa miaka na mikaka, kwani sasa wana nafasi ya kipekee kupata ajira na hata kuboresha uchumi wa Lamu.
Tungependelea pengine kuna KPA ingekuja hapa Lamu ikaita vijana ikafanyia interview, ndio tukajua kuna kitu gani kinaendelea, ona. Lakini mpaka sasa hii ni mambo ya kusikia kama rumors.
Yasiwe ni maneno, yatimilizwe kwa watu 200 waandikwe ajira ya kazi kwa watu wa Lamu.
Bila shaka poti ikija Lamu, uchumi utakuwa ni hali ya juu sana, kwa sababu tunajua faida ya poti ni nini.
Kinachosubiriwa aidha ni kukamilika kwa ujenzi wa barabara kupitia mradi wa LAPSSET inayotazamiwa kuiunganisha Lamu na kaskazini mwa Kenya na hata mataifa jirani ya Sudan Kusini na Ethiopia. Bandari ya Lamu inaendelea kuimarika hivi sasa ikishuhudia msongamano wa meli za kubeba mizigo, ishara tosha ya kuwa tegemeo kubwa sio tu katika Afrika Mashariki bali pia kote ulimwenguni. Kevin Mutai, NTV, nikiwa bandarini Lamu.